Makobo ya ugali hatukuli kwa sababu Kenyans hatufanyi kazi. Mimi ni mzee na huyu ni shahidi wangu, anaonaga nikibeba gunia ya kilo 70 ya mashuma.
Aha. Yeah.
Kwa hivyo Kenyans are hardworking people.
People, exactly.
But uozo uko katika parliament, kwa sababu tunawachaguaga waende watengeneze sheria ambayo itasimamia country, ambayo itasimamia mwananchi, ambayo italinda pia mali yake.
Yes. Talinda mwananchi. Yes.
Lakini hiyo yote hawafanyi. Tunalima kahawa, tunalima majani chai, tunalima maziwa, tunafanya biashara. Hiyo yote inaingia kwa mahali ambao iko exposed kwa thugs, hawako huko bunge. Akikula hiyo pesa, akitaka kupeleka ng'ambo, ako free to do that. Mbona tusifanye kama serikali za Japan? Tuige mfano wa serikali ya Uchina, tuige mfano wa serikali ya Romania. All these countries walikuwa disturbed na kitu inaitwa corruption in the high places under the blessings of the sitting president by that time. Na hata tukileta serikali ya one term, tuleta serikali ya two term, tuleta serikali ya maisha bila kutengeneza sheria ambayo italinda mwananchi na mali yake, hakika mimi hata sitachagua mtu. Tunataka hiyo bunge ichukue hatua kama ile ilichukua wakati wa impeachment ya Gachagua. Very good.
Yes.
Tuliona wanafanya kazi mchana na usiku na masaa na hawakuona wanachelewa na walifika na hawaku kukosa hata mmoja ndio wa impeach mtu ambao ni innocent.
Na usiku ya exactly. Yeah. Yeah. Hakuangalia masaa. Yes. Yeah.
Kaambiwa ni mwizi, kaambiwa amefanya, lakini they have got no evidence ya kuonyesha ameibia serikali.
Yeah.
Hiyo ni hatred na siasa isiyo na miguu. Mr. Rigathi Gachagua amechangia pakubwa kwa gari kuingia hapa.
Sana sana sana.
Ruto hangepata ushawishi Mount Kenya isipokuwa Gachagua.
Hapo ni kweli.
Na hapa kama ndio kurudisha asante kumuimpeach, sio Gachagua amekosea, amekosea the entire Mlima.
Kuimpeach.
And they will come to regret about that. Bunge, ningekushauri wewe, tengeneza sheria ambayo tutasoma kwa media, tusome kwa magazeti, tusikie mkifanya mikakati juu chini, tusikie kahawa yetu inalindwa na sheria hiyo, tusikie majani chai yetu inalindwa hivyo.
Maziwa.
Tuache kuwa na vijana wanaitwa Gen Z ambao wanafanya rebellion sababu ya ukosefu wa ajira. Kenya tuna resources mingi sana, kuja kwa mafuta ya Turkana, kuja kwa pipeline ya Mombasa ya kusafisha hiyo mafuta, kuja kwa reli yetu inaleta mpaka hapa Nairobi, enda agriculture, tuko na resources, God given resources, but we misuse our money kupeana kwa wabunge waweze kuipeleka ng'ambo, halafu kesho waende wakope, waseme ke serikali italipa, wanatoa hiyo pesa tena wanarudisha huko.
Na ni yao.
Inafaidi wazungu wakati wa Kenya wanalala njaa, wengine hata hawana lishe. Ukienda hospitali hakuna dawa, tunasema ati kuna SHA.
Mshahara.
Hiyo SHA wewe unalipwa kila mwezi, mimi sigojeki kila mwezi. Tutafanyiwa nani sababu ya kuona miezi ile nimetumia pesa ya SHA na ile balance yake? Hiyo ni form of, ni kitu kama insurance.
Mm.
Gari walipia insurance mwaka mzima, pesa mingi, na ukimaliza na miaka 10 bila accident, inafaa kuwe na dividend unarudishiwa.
Yeah.
Mm.
Yeah, by the way.
Hapo mzee umeongea kweli.
Eh, tu,
Yeah.
inafaa iwe.
Niko na swali.